Going straight into our first topic, tunaongea about myths and misconceptions of modern family planning methods. Eh? Na nikianza na which common method do you think watu wanatumia for family planning? Najua.
Najua pills, najua Norplant, najua coil, najua female condom, male condom and kuna ingine method ingine nimesahau jina yake, but normally wanaume waona inaclosiwa when they want to make a woman to get pregnant, wanaenda tena inafunguliwa hiyo njia yao.
That method is called vasectomy, and it's not famous, especially with the men, the young people.
Vasectomy, yeah.
They don't
Yeah.
Yeah.
like it.
It's very bad actually.
Yeah. Yeah.
Mi hapa mi ni mother, nimemarika lakini sipendi any, napenda tu natural sababu hizo zingine zinani affect, zinanifanya nikuwe msu na lose shape na mi sipendi ku lose shape yangu.
Sometimes it's good, safe, na you use, if a woman can use ndimu, ile ndimu anatumia kasyringe, anatoa ile maji,
Ndimu.
Yeah.
anatoa ile maji alafu anaweka. Sasa mkienda na yeye, unajua sperm zikikuja inaziua. Another thing, akitumia hiyo ndimu ile yake anakuwa sawa hapo ndani, she cannot be affected na a man can enjoy it na so much.
There is another one, especially we young, young, young people. Na sijui watu walikuwanga wana ignore sana kwa nini. Kuchill bana. Kuchill ni pande fulani. Ni ukweli.
Sasa utachill na kwa marriage umeoa alafu utachill aje?
Aje,
Sana sema about
Aje,
and surely you
us.
how now?
want children?
You've waited for 25 years.
Hello, yes.
You can't chill.
Yeah, unajua kama mimi unajua mimi sijaoa, si ndio?
How?
Sasa naweza pata dem, si ndio? Nikipata dem, unajua sasa mimi nitachill.
Na money na reproduction is 24/7. For ladies, it's a circle of after maybe ni 21 days. So it's very hard for a man to deal because that manufacture, it's a time that it's full.
24/7.
Eh?
Like pills, nikimeza pills kila asubuhi nasikia kutapika. Unaona mi ni msee na hustle, naenda job, nasakia watoto. Sasa hiyo inanirudisha nyuma.
Ushaitumia any other method except pills?
Sijatumia method ingine yote.
Kulingana na vile nimesikiza watu wakiongea ma side effects. What I recommend is that before you start using them, maybe you go to a doctor, to a gynecologist. Unapata anakurecomendia which one is good for you.
Ukienda kuget your family planning first lazima ufanyiwe test. Like me kuanzia 98 99 hapo after kuget mtoto nilikuwa natumia family planning, but sikuenda kwa the right one. Nilitumia Depo-Provera na according to that my age, Depo-Provera hainiruhusu kwa mtu mwingine. Sasa iliniharibu, ilifanya pressure yangu ikakuwa juu, alafu nilikuwa mfat sana, alafu yani nasikia tu yani hata siwezi enda jogging, niko tu yani.
When I got my first born, I inserted Norplant and I stayed with it for 6 years and haikuni affect. Hata wakati nienda kutoa, daktari aliniambia kama umekaa na hiyo kitu for all that long, utakuja na unataka mtoto mwingine, hatutakupatia another family planning cause tumesikia most of the cases watu wakikaa na Norplant sana, mtu anakuja anakaa 2 years, 3 years hajapata mtoto. Lakini hata sikukaa, nilitolewa tu the first week, the second week nikamiss periods zangu. So me I think it all depends na mtu.
Mi naweza sema ile haina side effect sana, labda macondom.
Kweli.
I disagree.
Konayo iko na side effect, iko na side effect tena dangerous.
Iko na side effect. There are so much. Because when you use it, imagine you ejaculate, those things they go back. Because when you go to a lady, there's something you need to get from a lady, and there is something you have to give a lady. Another thing, to those na lubricants being used inside the condom, sometimes it's not good.
The contraceptives, they are very, very effective, yeah?
Yeah.
But kuna many fears and myths za watu wako nazo na misconceptions. So gani umesikia watu wanasema, oh, ukifanya hii itatendeka?
Alafu
Unapata ball uko na coil, unapata ball uko na Norplant. Alafu ukipata ball kama uko na Norplant iwezi fikisha 6 months, una miscarriage. Na ukizaa unazaa mtoi ako na problem.
Zile nimesikia sana sana mtu ameconceive na anatumia family planning ni coil.
Ni coil.
Because I have two friends of mine, mtu ameconceive na anatumia coil.
Saa zingine ukiwa overweight, maybe over 70 kgs, inaweza kosa kuwork.
Yeah. Tuseme ukiwa 90, daktari akikuangalia hivi ama kupima angalie pressure yako ya blood, atakwambia hata kuinject Depo-Provera. Juu nasikia inaweza hata kukupatia high blood pressure.
I think the side effect is because They don't seek professional advice. Every now and then you're supposed to visit a doctor and get advice. As for the men, the contraceptives is not much of a problem, except for the fact that it's believed that zina reduce ile kujienjoy.
Unakuta mtu anaenda tu anaekwa no plant, ako na watoto wawili, hataki kuachana na hazi yake. Pengine alikuwa ameshaenda private hospital akaambiwa usitumie Depo-Provera juu pia ina infection zake. Kama vile huyu manzi amesema Depo-Provera saa ingine unaweza lala usikie ujisikii na hazi yako. Na ni ukweli inafanyaga saa ingine hata hutaki hata kuona mwanaume, hata si hazi mwanaume.
Nataka tu watch a short clip tumewatengenezea on the same, then we'll continue.
Reasons as to why people do not really embrace family planning methods is that they don't have the knowledge. The side effects of family planning methods is more of individual. What may happen to me if I use pills is not what will happen to my friend next to me. Some people believe maybe after using family planning methods, maybe pills, maybe the injectables, they may bring infertility. But none of the family planning methods brings infertility. Some men think after vasectomy, their strength goes. But all what happens is that the sperms are not released to the semen and you are totally the same man you were before. Others will have the misconception that once you are put a coil, it will disappear. These are all myths and misconceptions, which maybe if people come to the health facility, they'll be told and taught on each method. So it's very important even for the men, and this is one of the challenges we have. Only women come to ask about family planning. You should come with your husband because family planning is not just about taking that pill. It's not about the injection. It's about planning your family. It's quite important for a husband to accompany a wife to go and be taught about family planning. And I believe with that, all the myths and misconceptions will all be erased.
What do you think about what she said?
Husband and wife ama mtu na demu yake, kama mjamii get mtoi, at least muende muone ule daktari. Juu pia sele mnaenda kuona daktari, mwanaume ana learn, mwanamke pia ana learn. Kitu kaa last year nilikuwa nimeona kuna mtu alionyeshwa amezaliwa Pumwani, hana mkono na hana mguu.
Na wanasema cause ilikuwa
Huyo mother anajaribu kusema ati hiyo ni curse, but nurses na doctor wa Pumwani, kuna mama moja amefanya Pumwani for long, like 19 years. Huyo mama alikuwa anasema hiyo ni pills. That woman has been taking pills continuously. Yani hataki hata kujua, anazikunywa kuzikunywa.
So akunywi in the right way.
In the right way.
For the people who take them in the right way, ni kweli zinaweza affect?
Sidhani zinaweza affect mtu. Unaona kuna wasichana wengine, mtu ni myoung, saizi hajaolewa, you continue taking those things. Unaona kama mtu anaenda anakimbia kwa chemist ananunua Postinor.
Post na tu.
Unaona wanatumia hizo vitu. So I think even by the time sasa mtu anakuja kuolewa, you start sasa mixing na hizi zingine, it's not advisable.
Huyu msichana ma Fridays, hizi 72 hours unachukua after sex. Sasa unapata anachukua. So every week anachukua, unaona?
Anachukua. Na why?
Hiyo sasa itamuaffect kwa sababu Yeah, ni kila
Anakuwa na emergency every week.
Every
every na Fridays inakuanga na emergency.
Every Friday.
Unaona hiyo sasa itamuaffect. Kwa nini you get most ladies, they cannot admit maybe they are using that pills.
Kuna wanaume wengine kama boyfriend wangu wa kwanza hakuwa anataka kusikia maneno ya pills.
Kwa nini?
Mngeuana. Hakuwa anataka kusikia maneno ya pills.
Kwa nini?
Hataki, anasema hizo vitu zitakuharibu.
Hiyo kitu ina depend na mwili ya mtu. Unaweza weka for 2 years, ukae nayo, ukae 3 years kama hujapata mtoto. Unaweza weka for 2 years, utolewe hapo hapo upate mtoto. Sasa unapata mtu alitumia akiwa msichana, anakaa na hiyo kitu for 6 years. 6 years amekaa nayo kwa mwili na hajawahi pata mtoto. Akienda kutafuta mtoto anakaa another 3 years. Sasa unaona ina affect mtu.
Ukiangalia hizo maPostinor 2, the instructions ama saa zile zina advertisiwa, it is clear that it is not a family planning method. Yeah.
They should be informed that the emergency pill is not a family planning method.
So yeah, and it na inaonyeshanangwa vizuri that this is not a family planning method.
Yeah, emergency pill.
The methods ni kama for ladies injectables, kuna implants, kuna pills. For men kuna vasectomy, kuna pia for ladies again female sterilization. Na The side effects are easy, they're just minor side effects and they don't talk long, maybe nausea, sometimes a slight headache here and there. Na ukifeel zime take longer than usual, unafaa kwenda ku consult a medical practitioner ama your nearest healthcare facilities, yeah? Why do you think most people wako na such myths na hawataki kutumia family planning?
Ignorance. Because if you do not have the information how do they work in a contribute. And another thing is the belief. Najua there is that belief that those things are not good.
Instead of going to consult, unaona, if it worked for Jane, it will work for me. If it worked for Eunice, definitely it will work for me. So uko na hiyo fear ya we mwenyewe ujipeleke hospitali ama uone professional akwambie what is good for you.
Kama mimi nishai advice na friend yangu, ukienda kuona boyfriend, by asubuhi make sure umechukua painkiller. Either ni Ibuprofen. Yeah, either ni Ibuprofen, aspirin ama headache.
Ah, doctors bonoko sijui wanatoka wapi.
Mi nadhani pia knowledge ni muhimu sana. Unaona, mi naweza omba gava kama inaweza itoe wasee. Unaona, youth for youth, as in youth akienda kuongea na youth mwingine, kama mi nitumwe maybe for example kwa dem fulani, huu dem atanisikiza. Cause most of the people wanatuma ni wamadha wazae, as in hatuko free na hao. So unaona hatufunguki, hatusemi chenye kinatuumiza.
Kama ni Korogocho Slum mnaenda mpaka hapo ndani. Mukuru kwa Njenga, at least mnaenda mpaka huko because ni watu wengi sana hawana hata TV nini nini.
What would you advise other women about family planning?
Tawaadvise waone daktari kwanza. Wasikubali maneno ya kuambiwa na watu.
Mi kitu kama hiyo sijaisikia. Mimi naona tu kwa mapepa nikienda kwa hosi naona sijui family planning imeandikwa. Hata hivi venye tu tunaongea hapa unajua na contribute juu yenyewe haijanifikia kabisa.
You can go together with your girlfriend to the hospital and get advice from the doctors. I think that way we are able to understand, we are able to advise our women. Yeah.
With the girlfriend and with the wife.
Together.
Yeah. The wife, eh?
Yeah.
Kama mimi nilienda na bibi yangu kwa hosi. Bibi yangu amepata mtoto mdogo. Akatoa advice. Unajua sasa angetumianga zile nini pills alikuwa anatumia. Lakini sasa hiyo pills alikuwa anatumia ikasemekana zitapunguza maziwa ya mtoto. Sasa kuna zingine walitu recommend. Sasa tungeendelea na zile, kuna vile inaweza punguza maziwa ya mtoto.
Family planning is very, very, very important, very vital in this country because inakupatia opportunity ya ku raise family yenye you can give them a good quality of life. Hiyo ni maoni ya watu hapa kwa matatu. Tunaenda kwa streets to see how they plan their families. Then we'll be right back.
Matatu.
Kama hujazaa huwezi fikiria kupanga uzazi, lakini kama umezaa tayari, hiyo kuna mpango unaweza kujipanga nayo.
Wanasema ati kukata the genital hiyo uterus ni tingine, wanawake wataweza kumdharau sana, kwa hivyo hawezi kufikiria.
Wakinywa madawa inawaharibikia, wanashinda wakigonjeka, kwa hivyo wanaogopa, ndio wanaendelea na kuzaa.
So unasikia bibi anashtua bwana, niko na mimba ingine. Si last year, last month, the last 4 months, 4 years, si umetumia family planning. So you don't need to go to school, you know it.
Hiyo ni maoni ya watu kwa streets. For more information, go to your nearest health facility or visit info@tupange.or.ke. We are going for a short break, but stay tuned. We'll be right back kwa Matatu.